Imba, uimbe kwa nini?
Kwa roho.
Kwa roho. Alafu uimbe kwa nini? Ile roho anayosema neno la Kiyunani inaitwa pneuma. Hiyo neno pneuma ndio unapata neno mtu akishindwa kupumua anasema ana pneumonia. Pneumonia ni neno la Kiyunani pneuma, ambayo inamaanisha ya roho kwa Kiswahili, ama Waingereza wanasema spirit. Hilo neno lina maana ya breath, pumzi. Hilo neno lina maana ya upepo, windi. Hilo maana lina maana ya soul, wakati mwingine kwa maana ya nafsi iliyo hai. Kwa hiyo lakini kwenye matumizi ya hapa anazungumza nitaimba sio tu kwa roho, kwa sababu napohubiri mimi natumia roho. Naomba unisikize vizuri, kwa sababu wangu wanafikiri roho ni nyama fulani. Anazungumzia ni kwa sababu ya pumzi. Unapoimba wanakwambia toa pumzi kwenye tumbo. Na ndio maana hapa walimu wanatusaidia, waimbaji wanaimba hapa, sauti inakuwa kama mlio wa nyuki. Sio meno, sio macho, sio kope, na mpaka koo nao linalia. Ndio maana wanatuhurumia mpaka wanakuja, sikiliza, hebu relax. Kwa sababu sauti za namna hiyo mbingu zinachukia mno, awe ni mhubiri awe ni mwimbaji. Na usije ukasema unajua mimi sijajaliwa kuzungumza vizuri. Kama hujajaliwa, acha hiyo kazi. Imeandikwa vizuri kwenye Gospel Workers. Anasema kama huwezi kujifunza kuongea vizuri, kuimba vizuri, kuomba vizuri, acha. Hapa anasema oh, unajua hii hamna kitu, maneno ndio ya muhimu. Nenda uimbie jikoni, hayo maneno ya muhimu ulionayo. Kama unafikiri ni ya muhimu, nani hata ya, kwa sababu iko wazi kabisa pale. Kwa hiyo anasema, anaposema nitaimba kwa roho, maana yake huwezi zungumza bila pumzi. Unaposikia kwamba kwa pumzi ya Mungu vyote, ina maana alisema hakuna sauti, hakuna voko isiyotokana na pumzi. So the spirit is the breath. Anapozungumzia pumzi, anapozungumzia pale, wangetafsiri wangeweka pumzi, ila kwa kuwa amesema roho, watu wote wengi wanakimbilia Roho Mtakatifu, na ndio maana wengine mtu akifa anasema roho inamrudia, hajui roho ni pumzi, breath. Kwa hiyo mtu yeyote anapoongea anaongea anatumia pumzi. Paulo anasema unapotumia pumzi, huu ulimi ili matamko yatoke, pumzi lazima ipite kwenye voice box, halafu mawimbi, mtetemo itokee na aina ya sauti. Sasa inategemea kinywa chako unavyokiumba ili sauti o ije, a ije, nini ije. Sasa inakuja sasa, hapo ndio mambo ya kuumba kwenye kinywa. Hicho kinywa hakipo kwa ajili ya kumeza matonge tu. Iko sayansi iko hapo hiyo, na ndio maana mtu anazungumza hivi lugha kabila hii kabila hii, hiyo yote ni kinywa cha mwanadamu, lakini unaona toni tofauti, una pichi yake tofauti, hiki na kile, kwa sababu ya aina ya lugha walionayo. Na kwa sababu ya lugha hiyo anajifunza tangu ananyonya, anasikiliza baba na mama wanaongea na watu nyumbani, kaka na dada, babu na nani. Kwa hiyo na anaanza kutengeneza kinywa ili lugha anayozungumza watu wanaita ni rafudhi, lakini ndio kinywa kinatengenezwa. Na ndivyo ilivyo kwenye kuzungumza, kwenye kuhubiri, kwenye kufanya hivi. Hii iko yote pale na hiyo ni sanaa tu kwa voko. Hatuimbi tu kwa breath, hatuimbi tu kwa kutamka articulation. Hapana, leta akili. Kama wewe unaomba, ruhusu vitu vingapi? Huwezi tamka bila pumzi, spirit, pneuma. Kwa hiyo unapoomba ni ile unaruhusu pumzi. Na ndio maana wale wanaopewa dhamana ya kuomba, halafu anaomba mtu anashangaa tu amemaliza, anaamsha na kuamsha, amka, amemaliza, mbona ameshasema amina. Unajua sasa huyu ni nini huyu? Tafsiri anayosema Paulo, ikiwa uombaji wangu unaishia tu kwenye pumzi, hauna akili. Paulo anasema ni kunena kwa lugha. Hiyo itakuwa ni glossolalia. Glossolalia kwa maana speaking in tongue. Speaking in tongue anasema ni pale mtu anapotumia tu pepo, pumzi, sauti itoke kwa kuomba ama kwa kuimba, lakini akili haipo. Kiomba hivyo ni kuomba kwa lugha.
Na kama mtu anaimba, anaruhusu tu matamshi, anaruhusu tu kutamka na sauti inaumbwa vizuri inatoka, lakini hakuna akili, anasema ni kunena kwa lugha. Siku zote kuomba kunahitaji pumzi, kunahitaji roho, halafu kunahitaji nini? Akili. Na hivi hivyo ndivyo ilivyo na kwenye kuimba. Ili mtu aimbe sio tu kwa kuwa pumzi inatoka tumboni, ila pumzi inapotoka na maumbo yake ya ile sauti ilivyo, ahakikishe imejumulishwa na akili. Kama hakuna, ni kunena kwa lugha. Ili uone jinsi ilivyo. Mtu tunapohitaji kusimama kuomba, tunaombaje? Baba yetu uliye wapi, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako. Tena saa nyingine anasema tupige magoti, au mtu anasema kwa unyenyekevu tuombe mbele za nani? Na Yesu alisema kwenye Mathayo, usipayuke payuke unapoomba, Baba yako anasikia. Lakini kama ukutana mtu anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hebu njoo mwalimu hapa. Sasa siku moja nilitoa kisa kimoja. Sasa tunaomba sasa, halafu ukute huyu ana mtoto wake. Sasa ukute huyu ana mtoto wake, anamwambia baba, nimeambiwa shuleni tunakwenda Serengeti, unipatie na hela kuanzia leo hii, shuleni wanahitaji. Umesikia baba? Wewe kama ni baba hapo unamwonaje huyu mtoto huyu? Siko timamu kweli?
Utamwona kama mgonjwa amechanganyikiwa.
Atakuwa anasali kwa akili?
Hapana.
Si ni pumzi tu. Ndio maana kwenye nyumba za ibada wengi hii kanuni wanavunja. Anasema kama mtu anaomba asitumie tu pumzi, not just vocal, not just sound, akili. Kwa sababu kuomba unasimama, unaongea na Mungu. Huwezi ukaongea na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Hassan Suluhu. Yaani tu hivi, Nasema, mnaniletea kichaa hapa nini? Halafu kwa Mungu ndio ujinga huo tunaofanya kwenye sala. Tena kunasema ameandika kabisa, usifanye jina la Mungu kwenye sala unalirudia rudia. Kama jina la baba yako tu huwezi kulirudia rudia. Alafu jina la Mungu ndio tunarudia, Mungu wa mbinguni. Mungu najua leo tumekuja. Kwa kweli watu wa Mungu, Mungu leo tuko hapa. Mungu, Mungu. Acha wali maharage. Hili sio swala la ugali samaki. Achana nalo. Usirudie hilo jina. Tutakuja kuangalia tunaposonga mbele. Kwa hiyo kama mtu anaomba anatumia pumzi, lakini ili asitamke ujinga alete akili. Na ndio maana kwenye kuomba walio wengine wengi wanafanikiwa, wanaunganisha akili na nini? Na pumzi na spiriti. Changamoto iko kwenye kuimba. Eti tukifika kwenye kuimba tunaleta emotions. Emotion haiko kwenye aya. Yaani mtu anapoimba hatuwezi kuleta emotions na feelings. Hatuleti vitu hivyo. Nitaimba kwa roho na nitaimba kwa, umesikia andiko linasema nitaimba kwa moyo, sorry, kwa roho na nitaimba kwa akili na nitaimba kwa mwili. Umeona kitu mwili hapo? Mwili hauna nafasi kwenye sala na kwenye muziki. Kwa hiyo anasema namna hii, anakuja, anakuja, anakuja. Yaani unajiuliza huu wimbo umechukuaje mwili? Kwa sababu wimbo hauhusiani na mwili. Mwili hauna sehemu kwenye muziki. Na msikize vizuri, kama ilivyo sala, hatuombi Baba yetu wa mbinguni, leo tumekuja uje utuchukue sisi watoto wako. Hakuna mtu anaomba hivyo hapo.
Kwa nini kwenye kuimba mnasema kwani kuna shida gani? Imradi unaenda polepole, unaenda kwa kiasi. Mwili haupo kwenye sala na haupo kwenye muziki. Angalia jambo hili la pekee, kuna mwanzi. Pima hekalu, pima madhabahu, pima wanaoabudu, changanya moshi huo mvuke, weka hapo mbele, walete, kwa sababu ni swala la kuwatenga na uovu, ama watakufa na dhambi. Wataimba kwa roho, wataimba kwa akili, na wataomba kwa roho, na wataomba kwa akili. Kama unavyopiga magoti unaomba, unavyosimama kwenye kefu unaomba, ndivyo kwenye kuimba. Wewe usije ukasema hii ni sherehe, hii ni sherehe, anameremeta